Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Songwe Damas Suta amesema kuwa hatua hiyo imefikia kufuatia ushirikiano baina ya ofisi hiyo na waandishi wa habari na ndiyo mafanikio ya mhandisi huyo kukamatwa.
TAKUKURU mkoa wa Songwe ilifanikiwa kumkamata mhandisi wa majengo halmashauri ya wilaya ya Songwe kwa makosa ya kuomba na kupokea rushwa, hongo ya shilingi milioni 150,000. Mhandisi huyu alipokea hongo hii kutoka kwa mfanyabiashara ambaye ni mwekezaji.
Aidha, katika hatua nyingine, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Songwe amesema kuwa wameokoa fedha zaidi ya shilingi milioni 300 kutoka kwenye vyama vya ushirika AMCOS, ambapo amevitahadharisha vyama vya ushirika kutotumia fedha za umma kwa matumizi yao binafsi.
Tumeokoa shilingi milioni 300,374,000 shilingi 673 na senti 40 tumeziokoa katika kipindi hiki cha Septemba mpaka Disemba. Fedha hizi zimeokolewa kutoka vyama vya ushirika AMCOS. Mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais amesisitiza na kuitaka TAKUKURU kufuatilia madeni yote ambayo AMCOS zinadaiwa. Kwa hiyo na sisi mkoa wa Songwe tumetii agizo la Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa.
Aidha, katika hatua nyingine, TAKUKURU mkoa wa Songwe imepokea magari mawili ambayo yatakwenda halmashauri ya wilaya ya Songwe na Momba ambako hakukuwa na gari hata moja, hali iliyokuwa inawalazimu watumishi wa ofisi hiyo kutumia usafiri wa mabasi ama pikipiki ili kuwahudumia wananchi. Ripoti kutoka hapa katika ofisi za TAKUKURU mkoa wa Songwe, Manuel Kaminyoge, EATV.